Habari za asubuhi mabibi na mabwana. Mambo haya. Awali ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru washabiki zangu wote kwa subira ya muda mrefu ambayo wamekuwa nayo juu yangu na hamu na shauku kubwa waliokuwa nayo juu yangu katika hichi ambacho tunakwenda kukisubiri wote kwa pamoja, ambapo matumaini yetu kwa kiasi kikubwa ni kwamba ni kitu kikubwa. Na napenda nishukuru Peak Time na nishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia niwashukuru ZBC pamoja na watu wote waliokuwepo katika dawati langu hili kwa mchango wao mkubwa sana kuweza kufika hii siku ya leo kwa pamoja. Lakini niwashukuru sana Wazanzibari kwa kuwa ni watu wakati wote walikuwa na hamu kubwa sana ya kuniona kutokana na mchango wangu mdogo ambao nafikiri niliuonyesha siku za nyuma kuwa miongoni mwa watu katika watu waliowahi kuwa mstari wa mbele kuiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutoa fursa ya mchezo wa boxing kama ambavyo imefanyika kwetu bara, na ilikuwa ni dua yangu kubwa kama siku litafanikiwa hili nitakuwa bondia wa kwanza professional mwenye CV kubwa kwenda kufanya jambo kubwa Zanzibar. Lakini haikuwa bahati kama ambavyo nilikusudia, na walipata nafasi watu wengine kufanya hivyo. Lakini nashukuru bado Wazanzibari hamu yao na mapenzi yao yaliendelea kubaki kwangu, kwa sababu kuna vitu huwezi kuvinunua kwenye mioyo ya watu ikiwemo mapenzi. Kwa hiyo naamini Wazanzibari wananipenda sana, wana shauku kubwa sana na mimi, lakini niko katika maandalizi mazuri sana kutokana na vipindi vingi vingi vilivyotokea hapa mbeleni, na nimejihakikishia binafsi na nahakikishia kila mtu hapa kwamba ni siku ambayo hakuna mtu atakayejuta kunishabikia. Yaani nyasi zitawaka moto na mkono utapigwa kweli, sikopeshi, nimejiandaa vya kutosha. Lakini siku za nyuma kidogo nilikuwa na maongezi mimi na management yangu pamoja na organization ya WBO kuomba kama tungeweza kupata nafasi ya kuchezea taito yao. Sio rahisi sana, lakini tulipofikia kwenye maongezi sio pabaya, ambapo nimelileta kwa promoter Semunyu hapa. Naamini kwa uwezo wake na Peak Time na kutokana na heshima ya watu niliokuwa nao hapa Baraza Kuu, nafikiri wanaweza kushirikiana wao kwa pamoja kufanya ili pambano likawa ni la mkanda, ambavyo nafikiri itakuwa ni moja ya ndoto zangu kubwa sana nilizokuwa nikilia kwa muda mrefu. Lakini pia ingependeza nimshikishe mtu adabu katika kiwango hicho ambacho nitapata huo mkanda siku hiyo. Kwa hivyo natamani sana litokee hili swala, naomba Mwenyezi Mungu kusitokee changamoto yoyote, lakini pia promoter Semunyu alishike hili na awahakikishie Watanzania kwamba hili jambo linakwenda kutokea, kwa sababu na mimi na imani na hilo kutokana na heshima ya watu ambao nimekuwa nao hapa mbeleni. Asante.
Makofi kwa Muungano wa Tanzania. Asante sana. Kwanza nina furaha kubwa kukutana na nyie ndugu zangu ambao tunatoka kwenye tasnia moja ya habari. Lakini pia nina furaha kubwa sana kwa Peak Time Promotion, ZBC, PBZ, ZANEP na wengineo wengi, ZRA na wadau wote ambao kwa pamoja wameona na kuamini kwamba naweza kuwa balozi wa pambano hili kubwa sana. Namshukuru Mungu kwa hilo. Lakini kubwa zaidi, bila kupoteza muda, Peak Time kwa kushirikiana na ZANEP na ZBC na ZRA na hao wote ambao nimewataja hapo, lengo lao la msingi ni kufanya vitu vikubwa, vitu vya profile ya juu sana. Hilo ndo lengo la msingi, na ukiangalia hilo utaona sura ambazo zinatokea mbele yako, lakini pia utaona main card yenyewe inatosha kuonesha kwamba pambano hili ni la viwango vya juu sana. Wanasema cover la kitabu lina sadifu yaliyomo, yani ukiona lile cover yaliyomo ndani unaona kabisa vinasadifiana. Tukumbuke tupo kwenye wiki ya mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo kutokea kwenye hayo hayo mapinduzi, Yameingia kwenye pambano letu la Hassan Mwakinyo dhidi ya Enoch Msambuzi. Kwa nini? Kwa sababu kwanza unapomzungumzia Hassan Mwakinyo unazungumzia mapinduzi kwa namna yoyote ile, kwa maana ya tulikuwa na fight, tulikuwa na ngumi, lakini miongoni mwa mapambano makubwa kabisa ambayo yametuweka kwenye ramani ya dunia ni pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Sam Eggington. Hiyo ilikuwa ni mapambano la mapinduzi, hiyo iko wazi. Lakini tulikuwa na mabondia, tunao mabondia, ni kweli tunakubali, lakini namna ya kuswitch ngumi kutoka kule chini mpaka kuipeleka kwenye ramani ya dunia, kwenye uprofessional wenyewe, kuanzia kuzungumza, kuvaa, namna ya kucheza, falsafa. Unapozungumzia mapinduzi ya vitu hivyo, huwezi kumwacha kumtaja Hassan Mwakinyo. Amekuwa akipambana sana hilo yeye na timu yake kuhakikisha kila anachokifanya kinakuwa juu, lakini anaibeba ngumi ya Tanzania kwa kushirikiana na mapromota kama Peak Time na wengineo kuhakikisha kwamba ngumi inaenda juu. Kwa hiyo unapozungumzia mapinduzi humo humo bado Zanzibar, baada ya muda mrefu sana ngumi zimeruhusiwa. Tunashukuru sana kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, lakini pia na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi kwa kitendo cha kuruhusu kwa kushirikiana ama kwa kazi nzuri pia ya waziri wa michezo kule kuruhusu ngumi kurejea Zanzibar. Naweza kusema sasa mapinduzi ya ngumi Zanzibar yanakwenda kufanyika rasmi kwa fight hii mnayoiona ya Hassan Mwakinyo dhidi ya Enoch Msambuzi. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu yamezingatia vigezo ambavyo vinauacha ukawaida na kuonesha alama ya kitu cha hali ya juu. Ndio hapo kuanzia kwa watu wenyewe, unaona kuna mkurugenzi hapo wa ZBC, profile kubwa sana. Unaona hapa kuna mtu kutoka Zipa, unaona kuna mtu kutoka ZR. Hizo ni figa ama ni taasisi ambazo ukizitaja unatakiwa uone yes, pale kuna kitu, ndio maana wale watu wamekaa pale. Lakini kuanzia uchaguzi wa bondia mwenyewe ambaye anakuja kupambana na Hassan Mwakinyo kwa maana ya Msambuzi, ukiangalia kadi nyingine ambazo zipo, mazingira, unapoizungumzia Zanzibar hii leo unazungumzia eneo ambalo watu wanatoka Sweden, watu wanatoka Denmark, wanatoka maeneo mengi kuja pale kwa ajili ya kurelax, kwa ajili ya kuangalia kuna nini Zanzibar. Ni sehemu ambapo profile kubwa inatuuza Tanzania. Kwa hiyo kwa nini watu kutoka nje ndo waje wafaidi kilichopo Zanzibar? Ni muda wa sisi wenyewe wa Tanzania kutoka bara, kutoka visiwani kunufaika na hiyo Zanzibar kwa profile yake. Hivyo tunanufaikaje nayo? Kwa kuiwekea pambano kubwa kama hili la Hassan Mwakinyo dhidi ya Enoch Msambuzi. Ni pambano kubwa sana. Ni pambano ambalo naweza kusema ukilikosa utakosa sehemu ya historia. Maanake kuna historia nyingi sana za nchi hii. Kuna historia, kuna watu walishuhudia uhuru, kuna watu walishuhudia Tanzania kwenda AFCON kwa mara ya kwanza, kuna watu walishuhudia mapambano mengi, lakini miongoni mwa historia ambazo nakusihi uwe miongoni mwa watu waliohusika ni pambano hili la Mwakinyo dhidi ya Enoch Msambuzi, sehemu kubwa sana ya historia. Nisiongee mengi sana. Kimsingi tupo na Hassan Mwakinyo, bondia ambaye wanasema ana maneno ya shombo, lakini mimi nasema ana maneno ya kujiamini. Na ni bondia ambaye akitokea unaweza kusema yes, huyu hapa bondia, twende naye, tutangulie naye. Tupo naye hapa ndugu zangu, naomba tumpokee kwanza kwa makofi, alafu mic hii itakwenda kwa Mwakinyo na mic hizi naomba zisogee jirani na Mwakinyo. Mabondia ambao kutamba wanajua, kuvaa wanajua, lakini pia ngumi pia anajua ile hesabu ya ngumi kwamba bwana, hapa inatoka sasa jab, hapa inatoka right, hapa inatoka combination, nafanya 1 2, napiga uppercut, napiga straight punch, naondoka na nini orthodox, naondoka na stance gani, naondoka na southpaw. Huyu nimbadilishie mchezo vipi? Ni bondia ambaye wanasema calculating boxer. Wakati unapiga ngumi kama haijaingia, nakwambia hiyo ngumi haijaingia, kama imeingia ana counter, anaangalia afanye nini. Ni bondia ambaye tunaweza kusema ni complete package ama full package, kila unachokihitaji kipo hapa. Ukitaka kuvaa utakutana, ukitaka na pesa utakutana nayo, ukitaka majigambo utakutana nayo na mengineyo mengi.